Habari hii inatokea wilayani ya Arumeru na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Imezuka taharuki katika mtaa wa Nguruma uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Meru katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha kwa kile kinachodaiwa kwamba kuna dalili za uwepo wa chui watatu ambao wameshaleta madhara ya kuwaua kondoo 18 nyakati za usiku katika nyumba tatu tofauti.
Naitwa Mama Fred, mkazi Nguruma, Nguruma Kati, Arumeru.
Nini kimetokea lini?
Jana usiku kwenye muda wa saa 9 kasoro hivi tulisikia kuku wanapiga kelele, ila sasa tukutoka maana tayari kulikuwa na tukio jingine limetokea nyuma, tukaogopa isiyo ni yule yule mnyama amerudi aliyejeruhi kipindi cha nyuma tarehe 20. Kwa hiyo baba alitaka kutoka, nikamwambia hebu tusikilize kwanza. Baadaye tukasikia tena nguruwe anapiga kelele. Hatukutoka pia kwa sababu ya kuogopa hiyo hiyo. Baadaye ndio shemeji yangu akatupigia simu akasema kuna kitu nje, ndio kutoka kwenda kwenye banda la mbuzi tukakuta kondoo wote wameliwa.
Ni kondoo wangapi labda na waliliwa kwa muda gani?
Kondoo walikuwa 6.
Ilikuwa ni majira saa ngapi?
Yalikuwa majira ya muda tulioanza kusikia kelele ilikuwa kwenye saa 9. Muda kondoo tulivyotoka nje ilikuwa saa 10 na dakika. Ila tulikuta wote wameshaliwa.
Na wameliwa kwa maana ya nyama au wamekwaruliwa tu na kunyonywa damu na kuachwa vile?
Wengine wameliwa kwenye viwele na tumboni hapa, wengine wame shingoni tu wamechoma. Wamechoma choma tu shingoni. Tukakuta.
Baada ya hapo ikatokea.
Baada ya hapo tukakaa tukazunguka. Kulivyokucha asubuhi ndio tukaenda kuripoti kwa mwenyekiti. Mwenyekiti wakaenda kwenye polisi, polisi nao wakaenda maliasili. Maliasili walivyokuja wakasema, walivyopima wakasema ni mnyama wa porini, sio mbwa wa kufugwa. Sio mnyama wa kufugwa, ila ni wanyama wa porini. Hawawezi kusema ni mnyama gani, ila ni wanyama wa porini.
Na baada ya kusema hivyo wakasema wenyewe wanaendelea na hatua gani?
Wamesema wanatuma watu ambao wanahusika na kutafuta hao wanyama, watakuja kuanzia leo.
Na kabla hawajafika, nyinyi mnahisi ni mnyama gani? Kabla.
Sisi tulihisi ni chui.
Kwa nini chui?
Kwa sababu kuna watu mara ya kwanza walivyovamia kwa jirani yangu hapo, waliangalia miguu wakasema huyu ni chui. Kwanza lawama mimi ninazo kwa serikali, kwa sababu mara ya kwanza alikuja mtendaji, akaja mwenyekiti wa kata, lakini hatukuona chochote kilicho nani tangu siku hiyo tulivyoripoti mpaka leo tena walivyorudia. Na pia kuna sehemu walikula tena jirani yetu hapo hapo mashine hapo, lakini hamna kiongozi yote aliyekuja kutuambia jamani hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, hapana. Mimi natoa tu kwa nani usia kwa viongozi wa serikali wajali wananchi wao, kwa sababu kuna watoto wa shule, kuna wapeleka maziwa, watu wanaamka saa 10 kwenda kutafuta maisha. Sasa kama hao kondoo kwa mfano hapa wameisha, tuna watoto wanaoenda shuleni asubuhi hapa, na maana watoto hawaendi shule, wanaogopa. Ushauri wetu kwa TANESCO, tunaomba watuachie umeme, kwa sababu tunaogopa hata kutoka kwenda kujisaidia sasa hivi tunaogopa. Hasa yeye hasa nyakati watukatie hata mchana usiku watupe, kwa sababu imeshakuwa ni vita. Imekuwa ni vita ngumu sana kwenye giza.
Kwanza kwa majina na tueleze
Kwa majina naitwa Skola.
kazi wa wapi?
Kazi wa Nguruma. Kwangu siku ya Ijumaa tarehe 20 tulivamiwa na mnyama, lakini hatumjui ni mnyama wa namna gani. Wakala mbuzi 8. Watano wakafa na watatu wakaondoka nao. Kwa majira ya saa 7 usiku alikula kondoo 8. Sisi tulisikia mbwa anabweka, tukatoka nje. Tuka nje tukawa tumeona mbwa wanazunguka zunguka zunguka zunguka. Sasa hatukuelewa ni nini. Tukarudi tukaenda kulala. Kumbe kondoo wameshauliwa. Basi asubuhi tulivyoamka nikaenda kwenye banda nikakuta wameshakufa wote. Wamekufa yani watano na watatu hawapo. Kitu kinachonishangaza kwa kufa kwao ni yani kwanza cha kwanza lilikutana kwanza na yani huku nyuma wamemnyofoa huku nyuma kwenye kiwele. Na wengine shingo imevunjwa. Sasa hicho ndio kilichotushangaza kuwa sio mbwa.
Tukahisi kama ni mnyama tu, mnyama wa porini, lakini sasa hatuwezi kudhibitisha kuwa ni chui au ni fisi, kwa sababu hatukumuona.
Lakini kwa haraka haraka mlihisi ni mnyama gani kwa haraka haraka?
Chui.
Sema sasa kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka tulihisi kuwa ni chui.
Mkachukua hatua gani?
Tukaita watu wakaja, tukaenda kituoni kwa ripoti, wakapigiwa maliasili wakasema kuwa watakuja waangalie hizo nyao zao. Kwa kweli hawakufika.
Kwa hiyo leo tena ndio limetokea.
Mpaka Likatokea kwa jirani. Naona sijui hawakufuatilia. Lilipotokea tena hapa ndio wakaja.
Wito wako kwa serikali?
Mimi wito wangu kwa serikali, tunaomba watusaidie kwa sababu kwanza tumeshakuwa na hofu na mashaka kwa watoto na sisi binafsi. Watusaidie kwa kweli, watusaidie kupambana na huyo mnyama. Wanahisi ni chui kwa sababu kuna wale wazee wa zamani wanasema, enzi yao wanasema chui alikuwa anakulaga hivyo. Lakini mimi sijawahi muona, ndio nimeona sasa hivi.
Wewe umebakia na kondoo.
Sijabakiwa na hata mmoja.
Kwa jina naitwa Filipo Solomon Kaaya. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Nguruma Kati, na tumepata matukio katika maeneo matatu, hasa kwa ajili ya kijiji changu ninachoishi cha Nguruma, kwa wanyama kufika na kufanya mashambulizi tarehe 20 kwa mdogo wangu, lakini kwa siku ya jana tena wamefanya shambulio lingine na kuharibu wanyama takribani wa kondoo zaidi ya 16. Hivyo nilikuwa naomba kwamba tunaomba serikali tusaidie jambo hili, sababu kumekuwepo na taharuki kubwa hasa kwa wanafunzi wa shule za primary na hata pia sekondari. Na hata hivyo hali ya wananchi hawakai kwa usalama, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukitafuta riziki za hapa na pale. Wakina mama saa nyingine wanaenda sokoni asubuhi. Sasa hata uchumi wetu unaendelea kuwa si mzuri sana. Kwa hiyo serikali iangalie jambo hili kwa jinsi ambavyo wataweza kutusaidia ili tuweze kukaa kwa amani.
Nahisi ni mnyama gani na kwa nini mnahisi mnyama huyo?
Huu mnyama kwa kweli hatujahisi sana, kwa sababu hakuna aliyemuona. Wengine wanasema ni chui wa porini na wengine wanasema chui mtu, lakini hilo la chui mtu mimi sielewi, au ni mazungumzo ya kawaida. Yaani katika fikira za wengine wanaona kama ni chui wa kufugwa ndani.
Asante mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Wilfred Isanja. Kwa kweli mimi nimekuja hapa asubuhi kwa kusikia taarifa za kondoo wa jirani ameliwa na mnyama tusiyemjua. Ila baada ya kufika aliona jinsi alivyojeruhiwa, tukahisi kuwa ni chui, sababu asilimia kubwa chui ndiye ananyonya damu. Mnyama mwingine yote anakula na maliza, lakini chui kawaida yake huwaga ananyonya damu. Kwa hiyo ndio hilo nililoliona mimi kwa mtazamo wangu.
Kwa sababu hao kondoo hawajaliwa, wamenyonywa tu damu.
Ndio.
Sema basi hivyo.
Kwa sababu hao kondoo wameliwa sehemu za tumboni, nyama laini, na wale wengine wakanywa damu.
Mimi kwa jina naitwa Terevali Ruben Kaaya, mzaliwa wa kijiji cha Nguruma, Nguruma Kati, kitongoji cha Nguruma Kati. Zaidi ya yote ni kwamba matukio hayo ni mara ya tatu yakitokea hivi, lakini baada ya kutokea mara ya kwanza na ya pili, ripoti zilifika kwa wahusika, kwa kama ni hao tu wanaohusika na wanyama, yani TANAPA. Lakini kitu cha ajabu, serikali ya kwetu imefikia hatua kwamba inajali sana wanyama kuliko wanadamu. Kwa sababu ninavyozungumza hivyo ni kwamba tukio hili lilipotokea, yani hili ni la tatu, ingekuwa ni mtu ameliwa na chui labda ndio serikali ingefuatilia. Kwa hiyo yani kuna udhaifu pia katika serikali ya kwetu.
Yaani ingekuwa
Yani ingekuwa chui ndio kala mtu labda ndio ingefuatilia. Kwa hiyo sasa hivi
Au mtu kaua chui.
au mtu kaua chui. Kwa hiyo imefikia mahali kwamba yani ili mpaka tukio kama hili lifuatiliwe ni pale mtu unakuta amepata matatizo. Yani kama mtu akiwa ameliona chui au wewe ukimuua huyo chui lazima serikali ikuwajibishe.
unahisi hawa chui walikuwa wangapi na kipi kifanyike kuwadhibiti?
Chui nahisi kama walikuwa ni watatu, kwa sababu kwa kawaida ya chui mmoja hawezi akabeba mbuzi watatu, kwa sababu mara ya kwanza tukio la mara ya kwanza walichukuliwa mbuzi watatu. Na ni kondoo watatu walichukuliwa. Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni mnyama chui, basi ni kwamba wako watatu. Yeah. Kifanyike ni serikali iangalie hili jambo kwa jicho la pili, kwa washughulikie haraka iwezekanavyo, kwa sababu inafikia hatua mpaka watakapoona kwamba wanadamu ndio wanatafunwa au tukimuua mnyama hapa tunaenda kuwekwa korokoroni. Kwa tabia ya serikali ya kwetu.
Na mmejiandaaje sasa kama sehemu ya uongozi wa kitongoji katika kuwalinda wananchi sasa kutokana na hili?
Kujiandaa kwetu sisi ni kupeleka taarifa kwa nyie wahusika, kwa mfano kama TANAPA, na hata sisi hatuwezi tukafuatilia huyu mnyama chui. Kama chui akija mahali kama hapa, hata kama kuna watu 20 lazima wote watajeruhiwa. Sasa tutamfuata chui kwa rungu?
Hadi hivi sasa kwa upande wa serikali hamna taarifa yoyote inaeleza kuthibitisha uwepo wa chui ama mnyama yoyote ambaye ni hatari anaweza kuhusika na tukio hili. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.